Ni fursa, ni fursa. Zanzibar, kwa mfano Zanzibar University, kuna wanafunzi kutoka Malawi wengi tu, tuna wanafunzi kutoka Rwanda, kutoka Kenya, Ethiopia, tuna wanafunzi kutoka Eritrea pale Zanzibar University. Sasa siku moja wakaona tuko na TIA imekuja pale na ina uzoefu wa miaka mingi, naamini na wao watajiunga. Wanaenda kututangaza nje. Tusio tunajifungia ndani tu. Maana unapojifungia ndani, siku moja Mheshimiwa Mkapa alisema kwamba wakati huko kwa bibi yake yeye alikuwa anasema kwamba ugali wa bibi mtamu, hakuna ugali kama wa bibi. Siku aliyotoka kala ugali wa jirani akasema, kumbe wa bibi haujafikia. Yaani maana yangu ni kwamba tutoke ndani ya box. Tutoke ndani ya box. Tukipata Walitia watatu au Ethiopia wanne na nchi nyingine, hao wataenda kutangaza kwao kwao, na itakuwa ni fursa kwetu, kwa sababu uwezo tunao. TIA tangu imeanza mpaka leo, ukisoma ripoti zake iko vizuri kabisa, na ili nawapongeza sana.
Ni taaluma maalum, lakini tulikuwa tunaomba rekta kama inawezekana kwamba kuwepo na mafunzo ya ujumla kwa wafanyakazi wote wawe wa aina ya ile ya ukansela, kwa sababu watoto wale wana masuala yao wanashindwa wajue yapeleke wapi. Kulinganisha na nyuma, matukio ya sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwamba katika baraza hili ambaye ni bunge ni kwamba kufikirie, aidha sina hakika kama TIA ina makansela wa kutosha na kila campus kama kuna kansela, na kwamba iwepo counseling kwa ajili ya makundi na mtu mmoja mmoja, wale watoto wapate sehemu ya kutolea yanayowaumiza. Hii kwa ushahidi kwamba sasa hivi matokeo yamekuwa mengi, wengine wanakuwa na misongo mikubwa ya mawazo watoto wale kutokana na mazingira, wengine wanashindwa kusoma vizuri. Kwa hiyo ni salamu kutoka kwenye bodi kwamba hilo ni swala tulikuwa tunaomba mlifikirie ni namna gani watoto hao mtawalea wakiwa wanapata counseling. Ndio salamu kubwa ambayo bodi ilikuwa inaomba kama katika kikao chenu muweze kufikiria.
Taasisi yenu inazalisha vipawa, kwa maana sehemu kubwa sana na deal na uwekezaji kwenye akili, kwenye brain ya mtu. Unapowekeza kwenye brain ya mtu unaenda kufanya kitu kikubwa sana. Kama uwekezaji ule kwenye brain utakuwa haujafikia kiwango, maana yake pia hatutarajii kupata mafanikio ambayo yanafikia kiwango. Kama ni uwekezaji ambao una kiwango cha hali ya juu, maana yake ni kwamba taifa letu linapata kupata watu ambao sasa wanaenda kulikwamua kutoka kwenye hali ilipo na kuipeleka mbele kwa kasi kubwa zaidi. Na kazi hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi, tunatarajia kwamba mnaifanya nyinyi.